Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nizungumzie swala la hii mikopo ya 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka bunge lililopita nilizungumza kuhusiana na swala la mikopo ya 10% na tulishauri sana kuhusiana na jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii ilisimamishwa, lakini mikopo hii ikaja ikarejeshwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado changamoto kwenye mikopo hii ni zaidi pengine ya zilizokuwepo huko nyuma. Malalamiko yamekuwa mengi, wananchi wanalalamika, hawaoni tija kwenye mikopo hii, na hususan wale walengwa ambao wanatakiwa kupewa mikopo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari inaonyesha kumekuwa na upendeleo mkubwa sana kwenye utoaji wa fedha hizi, na wakina mama wengi ambao wanastahili kupata mikopo hii wamekuwa hawapokei mikopo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwenda kwenye kampeni, tunajua ni kwa namna gani wakina mama wengi wamejitokeza katika kampeni za Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais mama yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiahidi kwamba tutakapofanikiwa tutahakikisha na wao wananufaika na mikopo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali, lazima tuangalie upya nini ambacho tunaweza kuwasaidia wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo na hususan za kuuza mboga mboga, za kuuza matunda. Hawa wamama wanaonekana kwamba mitaji yao ni midogo, lakini ndio maana hawapewi mikopo hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwatendei haki. Serikali, tunaomba mje na mpango mahususi ambao utawashirikisha wanawake hawa ambao wanauza mboga mboga na hususan wanawake wangu wa jimbo la Tabora mjini, ili waweze kufanya biashara zao, wakuwe na wao sasa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kila siku mama huyu atakuwa na mtaji wa shilingi 10,000 atakuwa lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mfano mmoja na nimpongeze sana waziri wa vijana ndugu yangu Nanauka. Alifika katika jimbo la Tabora mjini. Alipofika Nanauka hakulala, alikwenda kutembea mtaani, alikutana na wanawake. Mmoja kati ya mabinti ambao alikuwa anafanya biashara ya kuchoma mahindi. Mheshimiwa Nanauka alimuuliza, wewe dada, leo unachoma mahindi, nini unachokifikiria baada ya wewe kuchoma haya mahindi, huko mbele unafikiria nini? Yule binti alimwambia Mheshimiwa Nanauka, mimi nina mpango mzuri, na akamueleza nini ambacho ataweza kukifanya. Mheshimiwa Nanauka alimpa shilingi 300,000 ili aweze kufanya kile ambacho alikifikiria, aondoke pale kwenye biashara ya kuchoma mahindi. Jambo hili kama sisi sote tukilifanya kwa ufanisi, wanawake kama huyu binti wako wengi kwenye maeneo yetu, wanachohitaji ni kufikiwa na kuwezeshwa. Wanawezeshwaje? Lazima TAMISEMI kupitia Wizara ya TAMISEMI, kaka yangu Mheshimiwa Shemdoe na wenzako, ninawaamini sana. Najua mna uwezo wa kufanya kazi vizuri sana, lakini bado kuna malalamiko mengi sana ya wanawake hawa na vijana ambayo hawawezi kupata hizi fedha za 10%. Lazima tukae tuone ni namna gani tunawasaidia hawa hawa wadogo wanaouza mboga mboga, ndio wamekuwa sapoti kubwa katika sisi wanawake ambao tunafanya siasa, hata nyinyi wanaume huko kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na swala zima la haya maboma. Mheshimiwa Mwenyekiti, maboma imekuwa ni kero. Na haya mambo Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge la 11, bunge la 12, bunge la 13 tunazungumza swala la maboma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamezungumza kuhusu swala la maboma. Mimi naomba niombe serikali na nitoe mfano mmoja tu hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunafanya ziara tumefika kwenye mkoa mmoja, wananchi wamejichangisha, tena ni jamii ya kifugaji, wamejichangisha fedha, wamejenga shule ya sekondari, wameanzisha maboma yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ikaona kwamba hawa wana nia thabiti ya kuhitaji shule, wamepeleka fedha. Matokeo yake fedha zimekwenda kujenga shule nyingine pale pale penye maboma ya wale wananchi, halafu maboma yao wameyaacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linawaumiza wananchi wetu, wanaona kwamba kumbe hawahitajiki kufanya wanachotakiwa kufanya, na ndio maana serikali ikija inakuja na mpango wake bila kujali nguvu ambayo wananchi hawa wameiwekeza huko. Niombe sana serikali, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ninafahamu utendaji wako, umekuwa katibu wa TAMISEMI, nenda ni mkaangalie hawa wananchi waliojitolea nguvu zao. Hawa wananchi ni maskini, Wanajichangisha fedha zao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo kidogo, na mwisho wa siku wanapata fedha, wanasaidia na wao watoto wao waweze kusoma. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sio kwa umuhimu, ni kuhusiana na swala zima la afya ya msingi. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie watu wa TAMISEMI, bado pamoja na juhudi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu, bado kuna changamoto kubwa sana kwenye afya ya msingi. Na afya ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zahanati pamoja na vituo vya afya. Huko ndiko wananchi wetu wanakoanza kupata huduma za afya. Kama kukidorora huko, huyu mtu mpaka aje kufika hospitali ya rufaa, ina maana hali yake imekuwa mbaya kweli kweli. Naomba nishauri serikali, lazima tuboreshe huduma katika zahanati zetu na vituo vya afya ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora kuanzia kwenye maeneo yao, badala ya kusubiri mpaka tufike hospitali za rufaa ndio tukutane na vifaa tiba, ndio tukutane na madawa. Haiwezekani. Kwenye wananchi ni huku chini, kwenye zahanati na vituo vya afya. Naiomba serikali yangu iweze kuboresha huduma kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, ninaomba sana nikushukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana na ninaunga mkono hoja.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.